A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wa chaneli yetu hii, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo kwa uwezo wa Allah, hebu moja kwa moja tuende tukajifunze namna gani ya kuweza kuwafunga midomo watu wabaya wanaokuandama kwa ubaya. Yaani hapa tunakusudia wanafiki ambao wanataka kukufitinisha kazini, wanataka kukufitinisha kwa mumeo au kukufitinisha na mkeo, wanataka kukufitinisha na familia yako, wanataka kukufitinisha na majirani zako pamoja na ndugu zako, wanataka kukufitinisha na marafiki zako. Kwa kifupi tu wanafurahia matatizo yako, kwao ni sherehe. Yaani kile kinachokupata wewe kwamba ni tatizo, basi wao kwao ni sherehe. Watu hawa hawaachi kukusambazia maneno ya umbea, maneno ya fitna, maneno ya unafiki. Na huwa haifai kumtangaza mtu kwa mabaya aliyoyafanya. Pengine huwezi ukajua yule mtu katubu, kalia kwa Mungu wake, kanyenyekea kwa Mungu wake, wewe ukataka kumsambazia mabaya tu. Wapo watu wengi wamepatwa na mitihani mingi ya dharura, wameghafilika, wamefanya mambo ambayo hayastahiki kuyafanya, lakini wanahitaji stara wastirike, lakini stara haipatikani. Basi kuna mambo mengi, wengine katika familia, mwingine kajikuta kafanya kitu ambacho sio sahihi kulingana na alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mungu. Binadamu si hatujakamilika, tuna makosa mengi sana. Sisi binadamu, hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa. Watu wote tunatenda makosa, lakini kustiriana ni jambo zuri na ni jambo muhimu. Hata Mungu mwenyewe alimueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimekusamehe ma taqaddama min dhanbik wama taakhar, utakayoyachelewesha katika madhambi yako, yani utakayoyachelewesha na utakayoyatanguliza, yote nimekusamehe. Kulingana na jinsi alivyo Mtume, Mwenyezi Mungu alimsamehe chochote atakachokifanya, kama ni kosa alicheleweshe au aliwaishe, basi Mwenyezi Mungu tayari kashamsamehe. Maana yake Mungu alijua kwamba na mtume pia naye ni binadamu na yumkin kuna makosa atayafanya pia kulingana na ubinadamu wake. Ukiangalia mtume alishawahi kumkunjia macho kipofu Ibn Maktum. Yaani kipofu alikuwa anataka mtume amfundishe kitu, alafu mtume akaona kama yule kipofu anampigia kelele, kwa sababu mtume kuna watu walikuwa wanataka awatengeneze ili wasilimu. Sasa yule kipofu naye anakuja kumghasigasi wakati mtume kashafikia sehemu nzuri ya kuweza kuwakamata wale watu. Kwa mtume mpaka akajisikia hasira. Lakini kitu kama kile ni kosa vile vile, kwa sababu hata na huyu pia naye anatakiwa ahudumiwe. Kwa hiyo yapo makosa madogo madogo pia mtu anaweza akayafanya. Basi karibuni, ikiwa mtume tu mwenyewe aliweza kufanya baadhi ya mambo kama vile kumfanyia vile kipofu, ilitokea bahati mbaya, vipi sisi, mimi na wewe, tushindwe kufanya makosa? Kwa hiyo hakuna binadamu asiyokuwa na makosa, watu wote wana makosa. Ukiwa ni shekhe, ulamaa, mchungaji, sijui pasta, nani hao wanaitwa, sijui shemasi, sijui na kadhalika, watu wote wanakosea. Alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Basi tunaambiwa uistiri aibu ya mwenzako kwanza. Ukiwa unataka kutoa aibu ya mwenzako, fadhkur uyuba ghairika, kumbuka kwamba aibu zako wewe ushafanya mangapi katika aibu zako ambazo hutaki zitolewe, na ukisikia mtu anazitoa hizo aibu zako unajisikia uchungu na unaumia. Ni nyingi umekwisha zifanya. Basi kama wewe una aibu zako, kwa nini basi uende ukatoe aibu za mwenzako? Haifai. Na tunaambiwa kwamba Kama tadinu tudan, kama unavyofanya utafanyiwa. Wewe ukipenda kuwa mbea mbea na kutangaza mambo ya watu na kutoa aibu za wenzako, basi naweza kwako zitatolewa. Kwa hiyo tuwe makini, chunga kile ambacho unachokiona ni kama aibu kwa mwenzako. Lakini basi kwa wewe ambaye tayari sasa aibu zako unahisi zinakwenda kutolewa kulingana na makosa uliyoyafanya, kuna namna ya kuweza kuwafunga midomo wabaya wako. Maana yule anayekwenda kukutangaza kwa ubaya anataka wewe uchafuke, maanake huyo sio mwema tena kwako, huyo anakuwa mbaya, hata kama anakupenda vipi, lakini huyo anakuwa anageuka, anakuwa ni mbaya wako. Hata kama ni mkeo, hata kama ni mumeo, anataka atangaze mabaya yako kwa ndugu zake ili wakuone wewe mkosaji. Huyo tayari sio mwema kwako, huyo ni mbaya wako, japokuwa ndio uko naye. Sasa kinachotakiwa ni kwamba kufunga ulimi wake, kufunga mdomo wake. Sasa leo tunakwenda kujifunza namna ya kufunga midomo. Lakini sio hayo tu peke yake, kuna baadhi ya sehemu fitna katika makazi, mtu anafanya kazi lakini hajafanya lolote baya, ila tu kuna mtu anataka amfanyie fitina ili atolewe pale kazini kwa hasadi zake na uchoyo wake. Wapo watu wamekwenda mbele mpaka kuendelea kufanya fitna, hata kwangu mimi pia. Mimi hapa ninayefanya hivi vipindi katika kila siku, wallahi najitutumua kuhakikisha na kufanyieni vipindi, lakini kuna wapo watu wamekuja kutaka kunifanyia ubaya. Yaani wamekuja watu alafu wakaanza kuleta maneno mabaya, kuniita mimi mtapeli, kuniita, utafikiri nimeshawahi kumwambia mtu nitumie pesa alafu nakupa kitu fulani alafu sijampa. Au utafikiri nimewahi kumtapeli mtu pesa. Subhanallah, sijawahi kufanya hicho kitu na sitegemei kufanya, na ninamuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na balaa hilo, kwa sababu sisi ni wanadamu. Unaweza ukasema siwezi kufanya, pengine ukaja ukaghafilika ukafanya, lakini namuomba sana Allah anilinde na balaa hili lisije likanitokea. Najua kwamba almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Siwezi nikajua leo nitaondoka ama kesho nitaondoka, kesho kutwa. Pengine hapa ninazungumza leo, huenda nimebakisha siku 5, wiki, mwezi. Siwezi nikajua, kwa sababu hii ni mipango ya Mungu, au miezi kadhaa au miaka au vipi. Yani hesabu ya Mungu kufa kwa mtu anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu siku zote unatakiwa uwe standby, yani uwe makini na uwe tayari kupokea kila alichokuandalia Mungu. Kumbuka kwamba muda wowote Mungu anaweza akakuchukua. Sio lazima uumwe, ulale ndani uumwe sana ndio uanze kusema pengine ninaweza nikafa, uanze kufanya ibada, uache uchafu, uache ujinga kwa sababu unaumwa sana, kwa kujua kwamba huenda kuumwa huku kutanipeleka kifo. La, kifo wanakipata watu kwa mazingira tofauti tofauti, kwenye vifo vya kwenye maji, ajali za kwenye mandege, watu wanakufa katika magari, watu wanapata vifo katika sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, watu wanakufa. Kwa hiyo tuwe makini na tuongeze kuwa makini, kwa sababu uwezekano wa wewe kufa muda wowote unapatikana. Usije ukamdhulumu mwenzako, usimfanyie mwenzako utapeli, utakosa majibu na utakwenda kumlipa siku ya Kiyama. Kama umeshindwa kumlipa hapa duniani, na kama wewe umekwisha mtapeli mtu na unasikiliza kipindi hichi, faliyatafadhal, na kuomba fanya jitihada, mlipe na mrudishie, kwa sababu usipomlipa sasa utakwenda kumlipa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu hana utani. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu hakutanii, utamlipa siku ya Kiyama. Sasa basi, leo tunakwenda kujifunza kuwafunga ndimi zao, midomo yao, wale watu ambao wanawadhalilisha wenzao, wale watu ambao ni maadui kwa wenzao. Sasa wewe maadui zako wanaokudhalilisha, wanaokufuatilia, wanaokukusudia kwa ubaya, nenda kawafunge macho yao pamoja na ndimi zao pamoja na akili zao, wasikuwaze tena wala wasikufikirie tena wala wasiwe na mawazo na wewe tena ya ubaya dhidi yako wewe. Kitu gani ambacho tunachokwenda kuwafunga nacho? Kitu cha kwanza basi ninachokuomba, swali rakaataini, Swali rakaa mbili, lakini iwe ni majira ya usiku, kuanzia saa 8, saa 8 za usiku pamekwisha poa kabisa, kuendea kwenye majira ya saa 9. Swali rakaa mbili, lakini siku yenyewe iwe ni usiku wa Jumanne, usiku wa Jumanne, yaumul arbaa. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa ile, wakati unaswali rakaa mbili, soma sura yoyote unayoitaka wewe, unayoipenda, unayoizoea. Swali rakaa mbili, kisha wakati unamaliza ile rakaa ya mwisho, ukiwa umesujudu katika rakaa ya mwisho, utasema maneno haya: ya bariu ya ghaffa ya kabiru, ya bariu ya kabiru. Hayo ndio maneno ambayo utakayokwenda kuyasema katika rakaa ya mwisho. Lakini utayasema mara ngapi? Utayasema mara 53. Kwa utaanza ya bariu ya kabiru, ya bariu ya kabiru, ya bariu ya kabiru, ya bariu ya kabiru, ya bariu ya kabiru. Utasoma maneno haya mara 53, kisha utarudi utatoa salamu. Ukishamaliza, lakini wakati unasoma ya bariu ya kabiru, ukishamaliza mara 53 utatia nia yako kwa matatizo ambayo unayoyataka. Mfano, ya Rabbi, mimi nipo kazini, nataka uwadhibiti maadui zangu wasinifitinishe kazini. Ya Rabbi, nakuomba uwafunge midomo yao maadui zangu wasinifitinishe katika kitu kadha wa kadha. Sema maneno yako yote dhidi ya watu ambao unahisi wanakuonea, ili mradi ule ufitini upate kuondoka. Kisha baada ya hapo utarudi utamaliza swala yako, utatoa salamu. Ukishamaliza kutoa salamu, utamsalia Mtume mara 53 tena. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kwa hiyo mara 53 utamswalia Mtume. Kisha baada ya kumsalia Mtume mara 53 utatulia sasa hapo, mswalie Mtume mara 53, kisha tulia. Utasubiri sasa kesho yake, maanake hapo bado haujamaliza kazi, bado haujamaliza kazi. Jina hili utakwenda kuliandika katika karatasi nyeupe tena. No, sio jina hili lipi? Namaanisha utaichukua herufi Jim. Umekwisha swali rakaa zako zile, alafu utaichukua herufi Jim kesho yake utaiandika mara 53 katika karatasi nyeupe. Lakini utataimu ule wakati ambapo jua ndio linachomoza. Maana yake hapa tunamaanisha ulifanya ile ibada usiku, umeamka asubuhi, unasubiria wakati kajua ndo kanaanza kuchomoza, pale pale na wewe anza kuandika. Hata kama jua litakukuta litakuwa kali, bado unaandika, haina shida, lakini maadam tu umeanza jua wakati linachomoza, hapo kuna siri kubwa. Basi utaandika. Ukishaiandika karatasi hii, maana yake utaisomea tena ya bariu ya kabiru mara 53. Baada ya kuiandika utaisomea ya bariu ya kabiru, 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 mpaka mara 53. Unaisomea ile karatasi, utaipuliza, utaikunja. Kisha karatasi hii basi utaihifadhi katika mfuko wako au katika nini. Wakati umeandika herufi Jim 53, utaiweka kama ni mfukoni, kama ni mwanamama utaweka kwenye kamkoba kako. Utakwenda kazini, utakwenda kwenye shughuli zako. Basi elewa, hakuna adui yoyote atakayeweza kukufanyia ubaya. Hakuna, hakutokufanyia mtu ubaya wala ushirikina wala kukusemea kwa bosi umefanya hivi. Hata kama umefanya kweli, lakini atashika adabu yake, atafunga mdomo wake, hasemi chochote. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na Allah afanye sahali katika hilo. Kwa yoyote ambaye atakayeifanya dua hii, basi Mungu amfanyie kheri iweze kuwa ni sahali kwake. Lakini pia naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, elewa kwamba chaneli yetu hii ni darasa ambalo tangu tumeanza kufundisha huwa tunamisi masiku machache tu tunapopata dharura, lakini dharura ikikamilika tunaendelea kufundisha. Hatujawahi kuacha kupoa kuleta madarasa. Madarasa yetu sisi ni dua pamoja na tiba, na hapa sio muda mwingi tutaanza kuingia kwenye kufundisha madawa endapo tutapata vitendea kazi kama vile kamera au simu nzuri yenye uwezo wa kurekodi video. Lakini sasa hivi bado tupo katika dua mbalimbali pamoja na dawa. Inshallah tutazianza muda sio mwingi, na madarisi ya kufundisha ilmu za dawa tutazianza muda sio mrefu, live kabisa bila ya chenga, kupitia katika chaneli yetu hii ambalo ni darsa hili. Inshallah nakuomba usiache kusubscribe katika chaneli hii, kulike, kucomment na kuuliza chochote kile ambacho unahisi kinakutatiza, tuulize kwa kutumia nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Lakini kadhalika pia vile vile kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa anahitaji vile vitabu vyetu, tunasema vitabu bado tunavyo, tunavituma kwa njia za WhatsApp. Naomba ieleweke vizuri. Lakini pia kuna mdau mmoja akaniongezea kitu katika comment, kasema kwamba kwa wale ambao hawatamani kuendelea kuvisoma tu kwenye simu zao, wanataka wao wanavisoma mkononi, kuna nafasi ya kwenda stationery na kwenda kuviprint. Kwa hiyo unaweza ukaenda stationery ukamwambia nina kitabu changu hichi, naomba uniprintie. Kwa hiyo anakuprintia kile kitabu, kinatoka kwa njia za karatasi, unabaki nacho mwenyewe mkononi. Kwa hiyo unakuwa hupati tabu, unajisomea tu mkononi kama unaweza. Lakini mimi naona wepesi zaidi ni kusoma kwenye simu, sababu vitabu vinapotea, vinachakaa, vina nini. Lakini ukikiweka katika email yako basi kinakuwa kinakaa miaka na miaka na miaka. Aidha ukiprint alafu kingine ukiweka katika email, sio tatizo. Kwa insha Allah tunaendelea kutoa vitabu vyetu. Hii ni swadaka, na sio kwamba umetumiwa kitabu basi wewe tena ndio unaanza kuusambazia ukoo wako mzima. Hapana, sababu hivi vitabu vinatolewa kama swadaka ambayo inakwenda kuwezesha ujenzi wetu. Kwa katika watu pengine watano ambao wewe utakaotamani uwatumie hicho kitabu, pengine ungewa direct kwetu, wangeweza kutoa swadaka ili na sisi tukaweza kuchangia kuweza kufanya ujenzi wetu. Basi wewe unakwenda kukisupply, utakuwa umefanya dhulma. Kwa hiyo kila utakayemtumia yeye alistahiki akichukulie kwetu ili akichukue kwa swadaka. Lengo letu ni kwamba tuweze kumaliza haraka jambo letu. Sasa kama wewe utachukua alafu ukaenda kuwasupplyia wenzako, maana yake utakuwa hujafanya kheri, bali umefanya dhulma. Basi na kama kuna mtu kafanya hivyo, basi inshallah Mwenyezi Mungu amsame, na inshallah na sisi tumemsame pengine kwa kutokujua, lakini tunasema kwamba mwenzako akikuomba kitabu hicho mwambie kitolee swadaka, kwa sababu unapokuwa unasoma pia kitu kama vile wizi, basi hata Mungu hawezi kukufanikisha mambo yako, kwa sababu hakina ridhaa na aliye na mwenye nacho, hajaridhika. Kwa hiyo umekichukua kinyemela, kwa hiyo inakuwa pia hata ile kheri yake unaweza usiipate, kwa sababu unakuwa unatumia njia za ujanja ujanja. Kwa hiyo tumia njia nzuri ili Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako. Tunavyo vitabu vinafundisha mambo mengi kama tulivyosema katika video mbili tatu zilizopita, vitabu vyetu vinafundisha mambo mengi, na uzuri ni kwamba nyinyi wenyewe mlikiomba hicho kitabu na mkasema tunatamani ustadhi utuandikie kitabu cha mambo haya, basi tukaandika vitabu vinavyofundisha. Kuna jina kama Al-Qabidhu, ili kumkamata mchawi, soma jina hili mara ngapi, utakuta maelezo yake. Ili kujifunza elimu ya siri, kuhifadhi kitu kwa siri. Yaani kuna wapo watu, mtu amelala tu anaamka kila siku unaona mko naye, lakini anakuwa ana elimu ambayo hujui kaisomea wapi, kumbe anaisoma usiku na anayemfundisha hamjui. Basi soma jina hili. Jina gani utalikuta katika kitabu. Kuna jina hapa Al-Fattahu, kufunga mambo, kufungua mambo.
Fatahu, nenda kafungue mipango yako iliyokuwa imefunga funga, imejifunga funga, kaifungue kwa kutumia jina hili. Mara ngapi utazikuta habari zake kwenye kitabu. Kuna hii maajabu ya kupata riziki kwa haraka sana, tena riziki nyingi yenye baraka kwa kulitumia jina Arrazaqu. Linatumika vipi? Utakwenda kuzikuta habari zake kwenye kitabu. Kuna hii ili dua zako ziweze kujibiwa. Kuna wapo watu wengine dua zao ni ngumu sana kujibiwa. Sasa dua zako zipate kujibiwa haraka, utafanya nini? Basi tumia jina Alwahabu. Linatumika vipi? Nenda kaangalie kwenye kitabu. Kuna jina Albasitu pia, kupata riski kwa haraka popote, unaona kupata pia hata umaarufu kwa ajili ya kheri na kupendwa pia na watu na jamii, tumia hili Albasitu. Maelekezo yake utayakuta katika kitabu. Kuna Allahu Arrahmani, jina hili hata ukisoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameelekeza, amesema qul ud'u Allaha au ud'u Arrahmani, sema ewe Mtume, waambie watu wako wamuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au kwa jina la Rahmani. Sasa hii pia ina siri yake, itakufaidisha na kitu gani? Nenda kasome katika kitabu, yote haya utayaona biidhnillahi alkarim. Kuna jina lenye kung'arisha, kukufanya uvutie, ung'are, upendeze, watu wakikuona tu waseme mashallah, yule mtu anang'aa, anapendeza. Jina gani? Linaitwa An-Nur. Utalisoma mara ngapi? Nenda katika kitabu utakwenda kujua. Yapo majina mpaka ya kuongeza nguvu za kiume, unaweza usiamini, lakini ndiyo yapo majina haya. Jina gani? Alqawiyu. Alqawiyu, jina lenye nguvu kabisa hili. Basi kuna watu wengine nguvu zao zinavurugwa, zinavunjwa na uchawi. Unakuta unatumia madawa na madawa, lakini bado uko pale pale, kumbe wewe umepigwa uchawi. Sasa nenda katumie Alqawiyu kwenda kurudisha quwwatuk, Katumie Alqawiyu kurudisha nguvu zako za asili, uwe barabara, uwe safi. Kwa hiyo kuna majina mfano hapa majina mengi wallahi, majina mengi, nenda kafuatilia hapa. Kuna majina hapa makubwa makubwa mazito yenye siri nyingi, ambayo majina haya yatakuletea kheri kubwa, yatakuletea baraka nyingi. Nenda kayafuatilie majina haya kupitia kitabu chetu ambacho tumekitengeneza na kinatoka kwa njia ya PDF. Kwa hiyo PDF tutakutumia kwa njia za WhatsApp, na wewe ukitaka kukiprint utakwenda stationery utakiprint. Ukitaka kukitumia hivyo hivyo pia sio tatizo, kitumie hivyo hivyo, lakini ili mradi tu uweze kujifunza kile ambacho kimefundishwa. Tumesema sadaka yake ni kitabu hichi ni shilingi 10,000, lakini sadaka hii ni kwa ajili ya kufanya ujenzi wetu. Tumesema kwamba yoyote anaweza kuongeza, hata ukipenda shilingi 15,000, ukipenda shilingi 20,000, 30, 40, 50, chochote kile ambacho Mungu amekujalia, basi we kitoe, ili mradi. Hii tunaita sio kuuza kitabu, bali hii tunaita ni swadaka ya kitabu, kwa sababu kitabu hichi mkikitolea swadaka, hizi swadaka zinakwenda kufanya ujenzi wa studio yetu ya kuendelea kurusha matangazo haya ya mafunzo yenu. Kwa hiyo wajibu wako kuweza kutoa chochote kile ambacho unaweza ukasaidia katika kurusha matangazo, unaweza ukasaidia katika kumalizia studio yetu. Studio yetu tunamshukuru Mungu, vifaa vingi vimekamilika, bado vifaa vichache sana, yani sana sana sana. Tumebakisha simenti chache sana, lakini nondo alhamdulillah tumekwisha maliza. Tumebakisha simenti chache na kokoto chache sana. Simenti nafikiri kama sio ni kama simenti 7 tu zilizobakia. Kwa kama kuna mtu pia anaweza akasema shehe, hizo 7 nazimaliza mimi, basi alhamdulillah tutakuombea dua sana wallahi ukifanya hivyo. Au ukasema katika hizo 7 2 namaliza mimi, 3 namaliza mimi, au mimi naanza na moja, moja nyingine. Basi ukitoa ile simenti moja unasema Sheikh, mimi natoa simenti moja lakini nahitaji kitabu. Wewe sema hivyo, simenti moja inauzwa 17,500. Basi sema mimi natoa simenti moja lakini kwa dua, nataka kitabu pamoja na dua. Inshallah sisi tutakutumia kitabu cha simenti moja lakini pia tutakufanyia na dua. Sheikh, mimi nataka simenti 5 natoa lakini nahitaji kitabu pamoja na dua. Basi inshallah utatumia na majina yako tukufanyie dua na utatupa simenti zetu 5. Mimi natoa 2, nahitaji dua pamoja na kitabu.
Basi itakuwa ni kheri inshallah, tutaweza kukufanyia yote haya. Kwa hiyo utatoa simenti zako mbili na tutakufanyia dua. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanastahiki na yanayotakiwa inshallah. Na tukishamaliza tukianza ujenzi wetu tutakufahamisheni, kwa sababu hapa tulipo pia tunamalizia simenti. Inshallah tujiandae mazingira mazuri ya kuweza kuanza ujenzi wetu inshallah. Kwa wale wanaotaka vitabu biidhnillahi alkarim, naomba mtatueleza katika namba yetu ya simu ya 0713 52 19 44, ambako ukiwa nje ya nchi utaanza na +255 kisha 17352 1944. Inshallah biidhnillahi alkarim utatuma katika namba hiyo, jina litakujia Muhammad Kundian, naam, At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K, lakini Muhammad Kundia ndio jina ambalo utalikutana nalo katika namba yetu ya simu. Inshallah kufikia hapo niseme kwamba wewe ambaye hauja subscribe katika channel yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe, upate kulike, kucomment na uendelee kuwa ni wa kwanza katika watu ambao watakaokuwa wanapata notification za habari zetu tunapozirusha, ili mradi wapate kusoma madarasa ya kila siku inshallah. Kufikia hapo nisiwe na la ziada, sina budi kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.